Nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombee Agwambo, nione kwa mkono. Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba ni jukumu letu kama viongozi, mimi nikiongoza, kuunganisha Wakenya wote. Hakuna jamii itawachwa nyuma tena. Hakuna sehemu itawachwa nyuma tena. Hakuna Wakenya watawachwa nyuma tena. Tutatembea pamoja, sambamba, bega kwa bega, ili tuhakikishe kwamba Kenya imeungana na maendeleo inapatikana kila sehemu, na vijana wa Kenya wote wapate nafasi ya ajira na kujiendelesha mbele. Jameni, si hii serikali tumeunda ya broad based, hii ya broad based, si tumekubaliana tuunganishe Wakenya wote? Nyinyi watu wa Kisumu mko ndani, munasema wa kule Mombasa wawe ndani, wa kule Nairobi wawe ndani, wa Bonde la Ufa wawe ndani, wa kutoka Central wawe ndani, North Eastern wawe ndani, Eastern Province wawe ndani, ndio tujenge Kenya strong ambayo itasonga mbele pamoja. Tuendelee kuunganisha Wakenya ama mnataka tuwatenganishe? Tuendelee kuwaunganisha? Tuendelee kuwaunganisha? Na mimi nauliza nyinyi, sawa sawa, tuko pamoja jameni? Mimi najua hii city ya Kisumu ni city ya wavuvi, ni kweli ama si kweli? Nimekubaliana na viongozi wa hapa, serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal. Tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Tumekubaliana vile vile Januari mwaka ujao tunawapatia milioni 800 ya mambo ya fish ports na mambo ya training na kusaidia wavuvi katika Lake Victoria hapa, kuanzia kule Busia mpaka kule Migori. Tunaelewana? Na Kabonyo mimi niliwaambia tumeweka bilioni 1 hapa Kabonyo ili tutoe fish fingerlings, tuweke restocking ya Lake Victoria na tuweke restocking katika bonds zenu, ndio tuwache kuagiza samaki kutoka China. Samaki ipatikane hapa Kisumu, imevuliwa na vijana wa hapa Kenya. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii, ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mupate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi niliwaambia vile vile, na mimi nawashukuru sana